Naam, karibu mtazamaji, tuendelee na shajara yetu siku hii ya leo tukiwa na mama yetu ndani ya studio. Alikuwa anatusimulia tu masaibu ambayo aliweza kuyapitia na bado mpaka sasa ana uchungu na madhila ambayo ameweza kuyapitia kwa hivi sasa. Tuko tumefika wakati ambapo mmerudi tena polisi na mtoto wako ambaye ni firstborn Jose. Ukaambiwa kwamba mwende naye polisi mkimtafuta mtoto thirdborn ambaye ni Peter.
Sasa vile tulienda na yeye wakamhoji hoji na mimi wakanihoji na akapigwa. Ilikuwa on Friday alipigwa.
Mlihojiwa mkiwa pamoja?
Alafu mimi nikaambiwa nitoke nje, akabaki akihojiwa. Akapigwa na hakukubali kusema aliua, hakusema.
Uko wapi?
Alikataa akasema hajui. Vile alisema hajui, ni mimi nikaambia polisi alale ndani mpaka aseme kwenye mtoto ako.
Ako.
Si akalala ndani. Sasa kesho yake ilikuwa Saturday, tena nikaenda huko kiwa na wamama marafiki zangu. Kwenda huko nikapata tena ni mwingine ako.
Wamebadilisha shift.
Sababu ilikuwa holiday, ilikuwa Easter holiday. Nikapata ni msichana mwingine alikuwa anaitwa Ann. Nikamwambia vile nilikuja na kijana, yani nikamwelezea vile kulienda. Akaniuliza kijana anaitwa nani, nikamwambia anaitwa Jose. Si ndio akamuita huko ndani akakuja. Kukuja akamuuliza kama ananijua. Akasema yeye, akaulizwa ni huyu ni nani? Akamwambia ni mama yangu. Na akaulizwa na unajua Peter? Akasema yeye. Peter ni nani? Ni ndugu yangu. Na ako wapi? Akasema hajui. Si ndio walimchukua akampeleka mahali, sijui ni nini walimfanyia mpaka akakubali atawapeleka kwenye mtoto wako.
Hapo hapo police station.
Sasa huyo msichana akakuja akaniambia kijana amekubali atatupeleka kwenye mtoto wako.
Ulihisi vipi?
Mimi nilimuuliza na ako hai? Hiyo tu kitu ndio nilimuuliza. Sasa huyo polisi akaniambia nitakusaidia mpaka upate mtoto, lakini hatutaenda na wewe.
Mtoto wako.
Wewe utabaki hapa tuende mtoto tukuje. Sasa ukiwa mtu na uko na akili, si utaanza kujiuliza kwa nini wamekataa niende. Sasa mimi nikakubali tu vile walisema nikae hapo,
Hapo police station.
tukakaa na mama marafiki zangu. Walitoka hapo saa 4. Kijana aliwazungusha penye alikuwa mtoto, alikuwa amesema mtoto wako ni karibu 5 minutes kwenda na gari na kurudi. Tukaona 1 hour imeisha, 2 hours, 3 hours, 4 hours.
Na unawapigia simu mko wapi?
Tumetulia tu saa hiyo, hata kichwa sifikiria, hata pressure ilipanda bado nikiwa huko. Na wakakaa tukiwa mahali hapo outside police line, nikapigiwa simu nikaambiwa mko wapi? Nikamwambia tuko hapa nje. Ndio wakatuambia tukuje sasa polisi haraka. Mimi nikaenda kuangalia ile gari walitoka nayo hakuna hapo nje. Nikashinda, akili kaniambia ni kubaya. Juu sasa ninaitwa, sioni gari yenye walienda nayo, naitwa nifanye nini?
Na wako?
Sasa huyo mkubwa OCS akaanza kunifanyia counseling tu kidogo kidogo.
Ukiwa peke yako?
Tulikuwa tuna hawa mama, akaniambia he, naona vile ulikuwa umelea watoto wako walikuwa wazuri, lakini kwa hii ulimwengu chochote kitendeka tunashukuru Mungu tu. Sasa kwa akili yako utafikiria nini? Sasa akatuambia nataka mpande hii gari yangu twende tulete mtoto. Nikamuuliza na mtoto wangu ako hai? Akaniambia si tulikwambia tutakusaidia, mpande gari twende tulete nini mtoto.
Mtoto.
Hivyo ndio kulienda. Akatupeleka kwenye Jose alikuwa ameua mtoto na akamtupa kwa choo.
Kwa choo.
Ikakuwa ni hivyo.
Walikuwa wamemfanya nini? Amemkata kata, amemfanya nini?
Alikuwa amemnyonga, but hata kenye kinafanyanga nisikie vibaya mpaka wa leo, kujua tu vile mtoto alipitia uchungu juu nini postmortem ilisema huyo mtoto hakukufa saa hiyo,
Mchukua muda.
alimtupa tu kama bado hajakufa.
Pole mama. Pole, pole mama. Na mkienda huko kutana na kijana pia
Kwa wapi huko?
Huko mahali mlipelekwa na polisi, Jose alikuwa
Tulimpata huko.
Hakukuambia kitu?
Angeniambia. Sasa hiyo alikuwa anasema ati aruhusiwe aseme pole na yeye ajiue. Sasa ikakuwa ni hivyo. Sasa atakuja kusema mambo ya ule. Sasa hapo ndio atasema hata ule Edi aliua.
Yule wa kujinyonga.
Si tulikaa tukijua ule alijinyonga.
Second born.
Na tukazika mtoto tukajua alijinyonga. Sasa vile alipatikana Edi ameua huyu.
Akaulizwa.
Ndugu yangu na dada yangu akasema hata kuna kijana mwingine bado na ni ndugu yake alikufa na walikuwa na yeye. Na kulingana Edi amefanya hii, hata hiyo labda ni yeye alifanya. Kulingana vile alikuwa amepigwa, si akakubali haraka haraka ni yeye aliua. Sasa huyo anasemanga ati
Aliulizwa na wale polisi kama yeye alihusika na ile mauaji ya kwanza.
na akasema, alisema ni yeye aliua.
So si ati alikuwa amejinyonga.
Alimuua alafu akamfunga kamba. Ndio isemekane mtoto ni kujinyonga amejinyonga.
Mtoto wa miaka 12.
Alimuua. Sasa ile uchungu mimi nakuanga nayo ni kujua watoto wangu walikufa bure, na tena mwenye aliwaua ni ndugu ya.
Wow, pole mama. So baada ya kujulikana Jose akafanywa nini? Alilazwa ndani ama alipelekwa mahakamani?
Baada ya kupatikana ameua,
Ulimwambia babake mwanzo kile ambacho kilichotendeka?
walijua. Hata hawakukuja kuzika huyu mwingine juu huyu mdogo tulizika huko. Hawakukuja. Kuna mtu alikuja. Tulizika huyu wa last born, tulimzika tu na familia yangu na marafiki. Hawakukuja. Alijua. Hata akikufa alijua mtoto wake ako ndani.
So ukampeleka mtoto wako mahakamani ama ukamfungulia mashtaka ama ulimfanya nini?
Sasa vile si unajua yeye mwenyewe ndiye alipelekana. Yeye mwenyewe alikubali na akaonyesha polisi yeye ndiye ameua.
Alienda kuonyesha.
Si akafunguliwa mashtaka. Na mimi nikaandika statement na ndugu yangu na dada yangu na marafiki wangu tena wenye walikuwa hapo kwa the scene, wenye waliona mtoto, juu mimi hata sikuweza kuona mtoto, wote waliandikisha statement. Na tukakaa tukigoja siku ifike tuitwe ndio tu kesi ianze. Nikienda huko wanasema wakati wa corona, wakasema ati kesi imesimamishwa saa hii sababu ya ugonjwa. So watu walikuwa waendi mahakamani.
Watu walikuwa waendi mahakamani.
So mimi nimekuja kujua kijana amefungwa this year. Sikuwahi jua.
So hiyo time yote kuanzia 2018 ama 2019 hujajua kama kijana amefungwa au la?
Sikujua. Sikujua. Na nilisikia alifungwa 2021 mwezi wa 6. Sikupigiwa simu. Hakuna witness hata mmoja alipigiwa simu. Isemekane ati kesi ianze ama nini.
Sasa mimi nashindangwa hii kesi judgment ilifanyika aje?
Alifungwa muda gani?
Miaka 5. Ni kutoka anatoka.
Yuko karibu kutoka.
Au karibu kutoka. Na mimi nahofia maisha yangu. Na after hapo Mungu alinipea katoto, niko na kijana 3 and a half years.
Lakini wakati najua mahakamani haukuwepo, lakini je, uliambiwa kwamba alisema ameshtakiwa ama amefungwa kwa makosa gani?
Kuambiwa na
Wewe uliambiwa kwamba Jose amefungwa kwa makosa gani ndo akapewa miaka 5?
si kuambiwa, hata nilikuja kujua after show fulani nilifanya na Monica Kagoni.
Kwamba
Kuna watu walijitokeza tukafuatilia, ndio nikapata tayari kijana alifungwa.
miaka 5 pekee.
Miaka 5 peke yake. Ilisemekana ati kuna hii siku hizi wanaita plea bargain.
So ni kitu ambacho alifanya.
Ati alikubali amefanya, ati hata sijaelewa.
So sahi unatamani atoke ama kitu gani ambacho kiko kwenye akili yako ukijua kwamba yuko karibu, Jose yuko karibu kutoka?
Nahofia maisha yangu, ya watu wetu, hata ya mtoto wangu.
Mtoto wako mwingine
Huyu mwenye niko naye sahi.
au uko na mtoto wa mwisho kabisa? Na baada ya kugundua kwamba Jose amefungwa, wewe kama mzazi, najua ni uchungu sana, lakini ulishaienda tusema jela, uende ukamzungumzie Jose, akueleze ni kwa nini alichukua hatua hiyo?
Ya kuua. Vile
Manake haina sababu, hakuna sababu ya kuua mtu, lakini kama mzazi pia ungependa kujua.
nilitaka kujua vile nilisikia amefungwa miaka 5, nimeenda. Hata ni kama mwezi moja imepita.
Ulimuulizia ako wapi?
Na nikapewa nafasi ya kuongea na yeye.
Okay.
Na yeye mwenyewe anasema kuna kikundi fulani aliingia akiwa Nairobi. Of which mi kwa maoni yangu naona ni kama yani anataka
Kujitetea.
kugain sympathy na kujitetea ndio atoke. Juu mimi sijaona kama amereform.
Ukikutana na Jose, kitu gani ambacho mliongea na mapokezi yake kwako yalikuwaje? Alishukuru kwamba mama amekuja kuniona?
Alishukuru.
Hakuamini kwamba utakuja kumuona?
Alishukuru. Hata alisema pole na hajawahi sema pole, lakini anaweza sema pole sababu anajua ni kutoka anatoka. Lakini mi kwangu sijawahi msamehea. Na sijui kama nitawahi.
Ni ngumu sana.
Ni gumu, sitawahi.
Lakini maongezi yenu yalikuwaje? Mlikuwa mmezungumza nini?
Sasa vile tulikutana, nilikuwa namuuliza, ulifungwa na hukusema umefungwa? Hata ungetafuta vile utanifikia uniambie umefungwa na umefungwa miaka mingapi?
Akasema sababu nini?
Akaniambia ati aliogopa. Nikamwambia kumaanisha kuna kenye unapanga utafanya hata ukitoka hapa. Juu kama ulifungwa tu na ufurahie umefungwa ni kutoka unatoka, ungetafuta vile ungeniita uniombe msamaha sababu ni kutoka unatoka, wewe hukuwahi niita. Mi nimekuja kujua kivyangu ati unatoka. Na nikamuuliza sasa wewe sababu unatoka utakaa na nani? Nikamwambia mimi kitu ya kwanza siwezi kaa na wewe. Siwezi. Hata saa hii nimekaa na wewe sababu kuna askari hapa allowed.
Askari
Siwezi kaa na wewe. Kwetu huwezi kaa. Utaishi aje?
Akasemaje?
Yeye alisema ati kuishi kwake Mungu tu ndiye anajua.
Haonyeshi huruma wowote, haonyeshi kwamba nilimkosea mama.
Aonyeshi. Hata kama anaongea, kuna vile utaweza ongea na nione imetoka ndani. Juu hata kama anaona angekuwa na ana regret vile alifanya, angekuwa amechukua step ya kuniita hata aniombe msamaha, hajawahi. Hajawahi.
Na mam, kuna Ukitazama maisha ya Jose, ndio wakati unaelezea ni wazi kwamba haukukaa na yeye sana, lakini wewe kama mzazi, ni vitu gani ambavyo wewe uliviona ukavipuuza, lakini sasa hivi unakaa hapa unasema kuna vitu niliona laiti ningekuwa nimevishughulikia, sidhani kama mtoto angekuwa hivi.
Kuna vitu niliona
Kuna zile red flags.
vile alikuja, lakini ilikuwa too late. Juu si unaona alikuja na akakaa tu miezi 4 na akafanya kenye alifanya, of which vile aliua hata hiyo shule yenye alikuwa anasomea Murang'a, ndio walianza kusema vile alikuwa anafanya.
Alikuwa anafanya nini?
Ati angechukua pusi achinje kitu kaa hivyo.
Paka. Paka wa shule.
Lakini si wao wenye wako naye ndio wangekuwa anachukua hatua. Sasa walikuja kusema hiyo when it's too late, ameua watoto wawili.
Baada.
Lakini kwangu vile alikuja nilikuwa naona si mzuri hata. Lakini nilikuwa ninajaribu kuongea naye. Tabia yake haikuwa mzuri hata.
Ni kitu gani ulikuwa unaona? Unajua kuna wazazi kule nyumbani pia nadhani wanapitia masaibu kama hayo, japo si ya kufikia upande wa mauaji, lakini laiti wangejua kwamba kitu fulani na fulani ukikiona unafaa ukistopishe. Ni vitu gani wewe kama mzazi uliviona?
Kenye nilikuwa naona na ilikuwa ikinishtua sana ni ya kupenda kuwatch horror movie. Na unaona anafurahia sana. Kwanza kuna ingine alikuwa anapenda kuweka ya mtu anatolewa roho, na unaona anashangilia huyo mtu akikula hiyo roho.
Roho.
Vitu kaa hizo sasa.
Ulikuwa unamuuliza?
Nilikuwa namuuliza. Nilikuwa namuuliza. Nilikuwa naona tu mambo weird tu kwake.
Mbali na kuwatch movie kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa unaona ndani ya nyumba?
Kupenda kukaa na kisu. Kuna kisu alikuwa amenunua. Kisu tu, na angeikosa hiyo ingekuwa ni shida kubwa sana. Nani alichukua kisu yake?
Na unamuuliza kisu ni ya nini? Anakuambia ni ya nini?
Akaniambia tu ni silaha. Nilikuwa naona alikuwa na tabia baya tu.
Na majirani walikuwa wanasema nini?
Hawakuwa wanampenda hata. Juu hata ingefika wakati anafua manguo zake, angekubali hata kufulia manguo nje. Anafulia ndani ya nyumba, anaenda kuanika. Na anaangalia kama watu wanamuona. Na alafu tena huyu mtoto wangu hangekubali wakae na yeye kwa nyumba.
Huyo first, second born, huyo wa mwisho pia alikuwa hampendi.
Huyu mdogo. Of which I think kuna vitu mingi alikuwa anajua huyo mtoto. Kuna vitu mingi alikuwa anajua, ni vile alikuwa labda ananihurumia.
Na anamuogopa ndugu yake.
Alikuwa anamuogopa.
Yule mdogo kumuogopa ndugu yake, hiyo huoni kwamba pia ilikuwa ni sign moja ambayo wewe kama mzazi pia ungeiona
Niliona na nikaongea.
ukamuuliza mbona huyu anakuogopa?
Akaniambia tu, akati ananiogopanga tu bure, mimi sinanga shida na yeye. Alafu nikiuliza aka ni kama kanamfunika. Juu hata kuna time niliambia Peter, mimi sipendi tabia ya Jose. Hata natamani arudi tu kwa baba yake. Peter akaniambia arudi aje na ni mtoto wetu. Tuendelee kumuombea. Atachange.
Pita mdogo.
Alisema hivyo. Yaani yeye alikuwa anampenda lakini
Na ukizungumza na Jose anasema nini kuhusu ndugu yake? Ndugu zake anawataja mahali kokote ama ni kitu ambacho yeye mwenyewe amekisahau?
Akiwa anawataja
Jela. Anasema nini?
anasema hata yeye ni kitu itaishi kumsumbua, hajui kwa nini ilifanyika hivyo.
Mama, ukisikia mtu amesema hivyo ndio kitendo alichokifanya ni kibaya, lakini ukisikia akisema kwamba inamsumbua,
Sana. Anasema ina
ina maana kwamba anajutia.
sasa mi sioni kama anajutia. Sioni.
Kuna jumbe hapa mmoja anasema msamehe mtoto wako, ni uchungu, but forgive your son, msamehe na mpende na umweke karibu na wewe. Je, unaona kwamba ni kitu ambacho kitawahi tokea?
Labda Mungu anisaidie. Ni vigumu. Unajua kama hujawahi vaa kiatu ikufinye,
Huwezi.
na si kwa ubaya.
Yeah. Wajua watu wanasema kwamba naweza kuambia pole, lakini sijui umeumia kiasi gani. Manake mimi sijafikiwa na kile ambacho kimefikia wewe.
Yaani Mungu tu ndiye anajuaga.
Sasa maisha baada ya kupoteza watoto, umejua firstborn wako alifanya kile kitendo, maisha yamekuwaje mama?
Maisha yangu si rahisi, lakini
Umeishi aje? Ukiwa na Peter, ulikuwa na fourth born ama fourth born amekuja baadaye?
huyu ni amekuja baadaye after sasa kubaki bila watoto.
After Joseph. Okay.
Juu sasa si nimebaki bila watoto. Sasa naye Mungu akanipea haka.
But maisha yamekuwaje kwa wewe tena kufikiria uanze maisha tena yako upya?
Maisha imekuwa ngumu, ngumu sana.
Imekuwa rahisi?
Juu kwa mfano mimi saa hii naishi na madawa. Kuna dawa natumianga antidepressant na dawa za BP.
Blood pressure.
Of which sikuwahi kuwa na hiyo shida. Hili shida imekuja baadaye. Hata nikiongea na wewe sijui kama una notice nina hema juu hizo madawa zinakuanga na side effect.
Oh.
So maisha haijakuwa rahisi, na tena kuna kitu inanisumbuaga kusahau. Niko na shida ya kusahau. Maisha haijakuwa rahisi, lakini ni vile huwezi kaa tu ujionyeshe unahurumisha, unaamka unaoga na lakini napenda Mungu.
Yeah.
Hapo hata nikimourn tu na mourn peke yangu, Mungu anakuja tu.
Lakini unafanyiwa counseling, unaenda unapata ushauri na saha.
Ananisaidia.
Ungependa sasa ufanyiwe kitu kama hicho kwa mtu yote labda aweze kujitokeza? Ni wengi ambao wanakutizama na kuna wengine labda hujui wanapitia kile kitu ambacho unakipitia wewe na wangependa labda kukupatia ushauri.
Naweza.
Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unakubali. 'Cause I think unapozungumza, unapoitoa ndio njia moja ya kupona. Utapona saa hii, sio rahisi, maanake sio kitu cha kusahau haraka upesi, lakini na imani kwamba unapozungumza at least una feel kidogo umeshusha mzigo. Ama wewe unahisi vipi?
Ni kweli wakati nimeongea na nimeitoa, huwa nasikia ni kama niko relieved at least, hata kama nitakaa tena nikumbuke. Kuna vile kama mzazi ukilinganisha uone tu huyu ni mtoto wa fulani alikuwa saizi mlika moja na mtoto wangu, angekuwa hivi.
Unaona angekuwa hivi.
Alafu kuna tuvitu alikuwa anafanya fanya, kusahau ni ngumu.
Sawa mama. Acha tupumzike kidogo, baada ya muda usio mrefu tutarudi tena kwako. At least mtazamaji ajue kwa hivi sasa unajishughulisha na nini na ungependa usaidizi wa nini, mbali na kwamba ungependa ushauri na saha. Labda ni tu biashara tudogo tudogo, labda unataka kuanza ama una biashara zako, ili mradi tu upate yale mafikra ianze kupotea potea. Najua sio rahisi, lakini inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Na msadakta mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi.